Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tushirikishane mambo ya kimungu kama kawaida yetu. Leo nataka nikushirikishe juu ya novena. Mara nyingi tumesikia neno hili novena katika kanisa, watu mbalimbali waamini tumekuwa tukifanya novena. Mtu anafanya novena yake binafsi akiomba kitu fulani au akimshukuru Mungu, au novena kwa mtakatifu fulani. Ana kitu anataka awe nacho katika suala zima la mahusiano yake na Mwenyezi Mungu. Sasa novena ni nini? Lakini kabla ya kujibu swali hili, sasa hivi tuko tunakaribia sherehe ya Pentekoste. Huwa tunafanya novena ya siku 9. Sasa nikaona ni vyema nikushirikishe maana ya novena, kujikumbusha vitu fulani, lakini vile vile lengo langu lilikuwa ni kukuza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yazidi kuimarika zaidi, uzidi kuungana zaidi na zaidi na Mwenyezi Mungu. Sasa novena kimsingi ni kipindi cha siku 9 mfululizo cha maombi maalum. Siku 9 mtu anasali bila kukatiza, akiwa na nia fulani, maombi fulani kwa Mwenyezi Mungu. Na kinachofanywa na waamini ili kuomba neema fulani, kuomba kitu fulani kwa Mwenyezi Mungu, au kujiandaa kwa sherehe fulani ya kidini. Mfano sasa hivi tunajiandaa na novena ya Pentekoste, mtu anafanya maombi ya siku 9, au pengine kuimarisha uhusiano wake na Mwenyezi Mungu, mtu anaamua kuwa na siku 9 za maombi. Na kimsingi neno hili novena linatokana na neno la Kilatini novem ambalo linaimaanisha 9 katika ujumla wake. Lakini ukiangalia katika maandiko matakatifu, novena asili yake ipo kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 3 na ya 5 na aya ya 12 mpaka ya 14, utaona kwamba mitume walifanya maombi ya siku 9 kabla ya kumpokea Roho Mtakatifu. Sikiliza nisome vifungu hivyo nilivyovitaja. Alionekana nao siku 40 akiwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Wote walidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Kwa hiyo unaona kwamba aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Wote wadumu kwa moyo mmoja katika kusali. Kuna maneno nimekata, lakini sasa wewe usome maneno yote kabisa, mstari ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 5 na ya 12 mpaka ya 14. Kumbe Yesu aliwaamuru mitume wake wasitoke Yerusalemu, bali wakae hapo wakisali na kungoja kuja kwa Roho Mtakatifu. Walikusanyika pamoja kwa siku 9 tangu kupaa kwa Yesu hadi Pentekoste siku ya 10. Kumbe walikuwa na sali mfululizo kwa muda wa siku 9, na siku ya 10 wakawa wamepata Roho huyo Mtakatifu. Kumbe kwa hiyo kanisa la kwanza lilifanya novena ya kwanza, maombi ya siku 9 kabla ya kupokea huyo Roho Mtakatifu aliwaimarisha na kuwapa nguvu. Kumbe unaweza ukaona kimsingi, kwa mfano novena ya Pentekoste ni mama wa novena zote ambayo wewe na mimi hatupaswi kuikosa katika maisha yetu. Sasa zipo novena za aina mbalimbali, Kwa mfano novena kwa Roho Mtakatifu ni mojawapo ya novena muhimu kama nilivyosema, muhimu zaidi katika kanisa kwa sababu inahusiana moja kwa moja na ahadi ya Yesu. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 16 mpaka 17, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Kumbe katika novena hii ya Pentekoste waamini wanajitakasa kwa maombi na tafakari, Wakiomba kumpata Roho Mtakatifu, mapaji ya Roho Mtakatifu, moyo mpya wa toba na utakatifu, neema na karama za Roho, na upyaisho wa maisha ya kiroho na upendo wa Mungu. Lakini sasa lengo la novena ni nini? Lengo la novena, ndugu zangu, ni kuandaa moyo kuwa makao ya Roho Mtakatifu, hasa hii novena mfanyo ya Roho Mtakatifu. Lakini vile vile lengo la novena mtu anayoifanya ni kuomba neema maalum au mwongozo wa Mungu kwa njia ya Roho, kwa njia ya kusali. Mtu anasali akiomba maongozi ya Mungu. Mungu anasali akimwomba Mungu kitu fulani. Mungu anasali kwa mtakatifu, mtu anasali kwa mtakatifu fulani ili apate kitu fulani, akimwomba huyo mtakatifu amwombee. Kumbe ni kuomba mwongozo wa Mungu. Lakini kitu cha tatu pia, lengo la novena ni kujiweka wakfu upya kwa Mungu, hasa kabla ya sikukuu muhimu, mfano kama Pentekoste au sikukuu zingine tunazokuwa nazo. Lakini vile vile kitu cha nne, lengo la novena ni kukuza uvumilivu na uthabiti wa maombi. Uvumilivu na uthabiti wa maombi, kama wale mitume walivyodumu kwa muda wa siku 9. Kuwa na uvumilivu na uthabiti katika maombi. Kumbe zaidi ya kuomba kitu fulani kwa mfululizo kwa hizo siku 9, kusali kwa nia fulani, vile vile kukuza moyo huu wa uvumilivu na uthabiti. Kumbe kimsingi inabidi tuwe tunafanya novena nyingi kukuza mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, kuwa na moyo wa uthabiti, moyo wa uvumilivu, lakini zaidi kuungana na Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi katika maisha yetu. Na kwenye Biblia ipo mifano mingi ya watu ambao wamekuwa na uvumilivu wanasali. Mfano kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza aya ya 10 mpaka ya 20, Hana aliomba kwa bidii kwa muda mrefu hadi kupokea mwana. Hana alikuwa hana mtoto, lakini alikuwa mvumilivu sana kwa siku nyingi, anasali, anamwomba Mwenyezi Mungu ampatie mtoto. Moyo wa uvumilivu, ilikuwa novena ya aina yake. Luka sura ya 18 aya ya kwanza mpaka 8 tunasikia mfano wa mjane aliyeomba bila kukoma. Yesu anasisitizia maombi ya uvumilivu bila kukata tamaa. Lakini Luka sura ya 11 aya ya 13 imeandikwa hivi: basi ikiwa ninyi mnaojua kutoa vipawa vizuri, je, Baba wa mbinguni hatawapa Roho Mtakatifu kwa wale wamwombao? Moyo wa kusisitizia kuomba na kuwa na uvumilivu. Ndiyo. Lakini vile vile tunasoma kwenye kitabu cha Tobiti sura ya 12 aya ya 8 mpaka ya 9, sala na kufunga ni kitu kilichochema, huonesha nguvu ya maombi ya dhati ya muda mrefu. Kwa hiyo nikuombe maombi haya ya siku 9. Siku 9 si nyingi. Kuna wanaofanya novena ya masaa 9 vizuri, lakini zaidi novena ya siku 9. Unaweza ukafanya hata novena ya siku 90. Si kwamba ni siku nyingi hizo, ni miezi mitatu tu, ukiwa na uvumilivu na ukomavu katika kuomba. Novena ni sala muhimu kabisa na inayotuongezea uvumilivu na kutufanya tuwe na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu katika nia zetu na sala zetu. Lakini aina za novena kwa mujibu wa mapokeo ya kanisa letu Katoliki, kuna novena ya maombi ya neema maalum. Unaomba kitu fulani inafanywa. Mfano, mtu anaweza akawa anaomba apate kazi, mtu anaomba uponyaji au msaada fulani wa kiroho, basi hiyo ni novena ya maombi. Na inaweza ikawa kwa mfano novena kwa Mtakatifu Yosefu, novena kwa Mtakatifu Yuda Tadeo, novena kwa Mtakatifu Rita wa Kashia, novena ya maombi fulani. Lakini namba 2 ipo novena ya toba. Inasisitizia toba hiyo, sala ya rehema na kutafuta msamaha. Mfano novena ya huruma ya Mungu, mtu anafanya toba, anaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, anasali mfululizo siku 9, au kama ni siku 90 anaweza, au wengine wanafanya siku masaa machache, masaa 9. Lakini tatu, kuna novena ya shukurani. Novena ziko nyingi ndugu zangu.
Inafanywa baada ya kupokea neema au jibu la sala kutoka kwa Mwenyezi Mungu, au Mungu amekufanikisha kitu fulani katika maisha yako, biashara yako imeenda vizuri, mtoto wako amefaulu darasa la 7 au kidato cha 4, umepata kazi, ulikuwa na shida, Mungu akakusaidia akakutoa katika shida yako, ukapata mtoto, mambo yako yameenda vizuri, umepata kitu ambacho ukitegemea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi neema hizo zote unaweza kufanya neema novena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile ipo novena ya maandalizi ya sikukuu fulani. Lakini ipo nyingine novena ya aina ya 4, novena ya maandalizi ya sikukuu fulani. Mfano novena kwa mfano ya Pentecost mfano, au Krismasi, au sikukuu fulani ya watakatifu. Kumbe inafanywa kabla ya sikukuu maalum zilizotengwa na kanisa, au mfano novena ya Roho Mtakatifu kama nilivyosema hiyo ya Pentecoste. Lakini vile vile ipo novena ya maombolezo au majonzi fulani, hufanywa kwa ajili ya marehemu au familia waliofiwa kwa siku 9 baada ya kifo. Mnaweza mkafanya novena ya maombolezo, novena ya kumwombea huyo ndugu yenu, na hiyo novena inatupatia faraja, tumaini na kuombea wapendwa waliotutangulia. Sasa novena hizo zote hizo, novena zote hizo kwa ujumla wake, tumalizie hivi kwamba mfumo wake unakuwaje? Mtu anaweza akajiuliza, sasa ninapofanya novena hivi inabidi nifanye vitu gani? Mimi kwa ujumla naweza nikasema unapoanza novena yako angalau iwe na vitu hivi vya msingi. Namba 1, uwe na ile sala ya mwanzo ya utangulizi kabisa ambayo ndiyo maombi yako, kwamba Mungu, hii novena ya shukurani na kushukuru kwa kupata mtoto, na kushukuru kwa kuwa padre, na kushukuru nimepata mazao ya kutosha mwaka huu, na kushukuru Mungu familia yangu imekuwa na amani. Maneno kadhaa ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu, kwa mfano kama ingelikuwa ni shukurani kwa sala ya mwanzo, au kama unafanya toba kama nilivyosema hapo juu, au kama unaomba kitu fulani kwa Mwenyezi Mungu, basi maneno ya mwanzo angalau uwe na nia fulani. Sasa hiyo unahitaji unapoanza sala yako hiyo. Lakini ingekuwa vizuri pia, kitu cha pili, neno la Mungu. Soma somo fupi linaloendana na nia yako hiyo. Kwenye Biblia kuna vifungu vya Biblia vinavyoonyesha moyo wa shukurani kama ni shukurani. Kuna vifungu vya Biblia vinavyoonyesha kama ni kuomba, kama ni toba. Unaweza ukachagua vifungu vya Biblia vikafanya vikakuongoza. Na kama ukishindwa kuvipata, pengine ukaona kwamba mbona sivipati, hasa unaweza ukasoma tu neno la Mungu na kulitafakari ukaona linakupa ujumbe gani. Kumbe cha kwanza nia yako unaitaja, cha pili soma neno katika Biblia likuongoze. Lakini vile vile pata muda wa kufanya tafakari. Tafakari juu ya kile unachokiomba, lakini na baada ya kusoma vile vile neno la Mungu ufanye tafakari ikuongoze. Naona? Lakini basi baada ya hiyo tafakari ya roho, basi unaweza sasa ukasali sala maalum inayoambatana na mada ya siku husika. Kwa mfano kama ni sala ya toba, kama ni sala ya imani, tumaini, upendo na kadhalika. Au kuna novena nyingine unaweza kukuta pengine kuna litania, mfano litania maalum kwa novena fulani, basi unaweza vile vile na yenyewe ukaweka. Na kama ni kikundi au kama ni binafsi, kitu cha tano unachoweza kuongeza ni maombi yako, maombi yako. Halafu kwa urahisi tu, ukitaka usiwe na mambo mengi sana, basi unaweza ukamalizia labda na sala ya Baba Yetu, Salamu Maria, Atukuzwe Baba, au sala zingine, sala kwa Mtakatifu Yosefu, au kwa mfano kama ni una novena labda ya Mtakatifu Rita wa Kashia mfano, ukasali sala inayohusiana na novena hiyo ya Mtakatifu Rita wa Kashia, basi ukamaliza maombi yako. Lakini hata haya yote, hata ukiyasahau haya, usisahau kitu hiki, vitu hivi. Nia yako itaje unapoanza sala kwa siku husika hiyo sala, taja nia yako, soma neno fupi kutoka kwenye Biblia, ufanye tafakari, upate muda wa kutafakari, alafu sali sala na nyingine ambazo zinahusiana labda kama ni mtakatifu au sala nyingine za kumwomba Mwenyezi Mungu au kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ufupi tunaweza tukasema hapo utakuwa umekamilisha NOVENA yako. Kwa hiyo ni sala nzuri sana, na niwaombe wapendwa tusali NOVENA. Ni kitu ambacho ni kizuri, kitakukaribisha na kuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Tuombeane, na nakuomba kwenye NOVENA unayosali ya Roho Mtakatifu kujiandaa na Pentekoste na NOVENA zingine utakazokuwa unasali, na kuomba uikumbuke roho yangu uniombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Wapendwa wateja wetu, karibuni sana, karibuni sana kwenye maduka yetu ya vifaa mbalimbali. Mimi naitwa Sister Asteria Romuald Masawe. Karibuni sana. Hapa tulipo ni duka la Faraja, Faraja Bookshop. Mimi ndio coordinator wa hili duka, lakini ni la masista wa shirika la Grail hapa Tanzania. Duka letu lina vifaa mbalimbali vingi sana. Tuna vitabu mbalimbali kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Kuna vitabu vya mazoezi, kuna vitabu vya dini, vitabu aina yoyote ya dini, madhehebu mbalimbali, Katoliki kwa vipindi mbalimbali vya liturujia, ukitaka vya Pasaka, ukitaka vya Majilio, ukitaka vya Kwaresma, ukitaka NOVENA mbalimbali, nyimbo tunavyo. Misalaba mbalimbali mikubwa kwa midogo tunayo, hata ya kwenye altare, ya kwenye mimbari, ya hata misalaba mbalimbali kwa ajili ya makanisani, wale wanaofungua makanisa mapya tunayo mizuri sana. Tunazo ngoma, vifaa mbalimbali vya muziki, tuna makayamba, tuna hata mashada mbalimbali kwa ajili ya tunapowasindikiza wapendwa wetu, lakini pia vifaa mbalimbali vya kufungia zawadi kama mtakavyoona kwenye picha zetu. Vile vile tuna vitenge mbalimbali na hata vitenge ambavyo vimetolewa na Baraza la Maaskofu kwa ajili ya wanakwaya, kwa ajili ya waka, na hata vitenge vya WAWATA tunavyo kwa wingi kwa ajili yako. Ni vitenge vipya vizuri na vinavyomuonyesha Mkatoliki ni nani. Lakini pia vitenge kwa ajili ya watu mbalimbali bila kujali dhehebu wala dini. Kwa hiyo karibuni, hapa ni Faraja Bookshop. Unaweza utupigie simu kwa kutumia namba 0754 573 330, 0754 573 330. Vile vile tuna duka lingine linaitwa Mwangaza Stationery, nalo lina vifaa mbalimbali. Kuna vifaa vya makanisani, tuna nguo za mafadha, tuna siborio, tuna monstrant, tuna mirashi, tuna hata brasos. Braso ni vifaa kinachotumika kwa ajili ya kusafishia tuseme zile siborio zinazotumika altareni na kalisi ili kusiwe na madoa. Na vile vile tuna vitenge, tuna vitabu vikubwa vikubwa kwa ajili ya watoto wa form 5 na form 6. Mwaka huu tuna vitabu vipya kabisa kwa ajili ya wale wa form 5. Tumeshavileta vitabu hivyo. Kuna vitabu vya mazoezi kutoka kwa wachapaji mbalimbali, kutoka taasisi ya elimu, vitabu vya notes kutoka kwa wachapaji kama Ngaiza vinavyoendana na mtaala kabisa mpya, competence based. Tuna mtaala mpya kabisa kwa ajili ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza. Tunazo syllabus mpya kabisa. Bible knowledge ni somo ambalo ni hitajika sana na mtaala wake umeshatoka. Tuna silabasi yao kwa sasa hivi na vitabu kwa ajili ya form 1. Watu wengi wamekuwa wakiniulizia, vilikuwa havijapatikana, lakini kwa sasa tumevipata. Karibuni mvinunue, karibuni mnunue maua kwa ajili ya altareni, karibuni mnunue mishumaa, karibuni mnunue misalaba, rozari nzuri aina mbalimbali zipo. Karibuni sana wateja katika duka letu la Mwangaza Stationery. Unaweza ukatupigia kwa kupitia namba 0754 360 496, 0754 360 496.
Karibuni sana, mnaruhusiwa kuingia kwenye maduka yetu na kuchagua kitabu unachokipenda kwa sababu maduka yetu yana nafasi ya kutosha. Tunapatikana Tabora mjini, mtaa wa Lumumba kwa ajili ya Mwangaza Stationery, ni karibu na NBC Bank, lakini pia kwa mtaa wa Jamhuri unapata duka la Faraja. Pia sio mbali sana na NBC Bank, lakini tunatazamana na Golden Eagle Hotel. Aliyoko nje ya mkoa anaruhusiwa kuoda kwa kupitia namba za simu ambazo nimezitaja, lakini pia mnaweza mkatupata kwenye YouTube. Kutokana kadiri tunavyoendelea, tutawapa utaratibu mwingine wa kutupata katika mitandao ya kijamii, ili watu mbalimbali popote mlipo mnaruhusiwa kuagiza, sisi tunakutumia kwa gharama zetu wenyewe. Kwa hiyo karibu sana mteja, tutakufanyia delivery.